La kutokea na kheri na shari pia, Allah kasha kupangia, hakuna wa kuzuia. Kila lila kutokea na kheri na shari pia.
Bismillahi rrahmani rrahim, nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yako unayoipenda, channel inayokupenda, channel ya Istiqama. Kwa mara nyingine tena tunaendelea katika kipindi chetu cha hivi ndivyo yalivyonifunza maisha. Ama kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia kitabu ambacho ni mwongozo wa maisha yetu. Hivyo hakuna furaha ndani ya maisha haya isipokuwa ni kukifuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, nacho ni Al-Quran. Kwamba furaha ya kweli ndani ya maisha yetu haya itapatikana pale ambapo tutakapoifuata Quran tukufu kikamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala anakielezea kitabu chake katika Quran tukufu na kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fih hudan lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Quran tukufu kwamba hii ni Quran ambayo haina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kitabu hichi amekishusha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam miaka 1400 iliyopita, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kila mtume alimpa kitabu, na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akampa kitabu na akamwambia hadha alquran, yani hii Quran anzalnahu mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kwamba ni kitabu ambacho kilichobarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na wakizingatie kitabu hichi wale wenye akili. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuhamasisha katika mafundisho yake ya hadithi zake pale aliposema taraktu fikum amrain ma in tamassaktum bihima kitabullahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba nimekuachieni vitu viwili ambavyo mtakaposhikamana navyo vitu hivi viwili basi hamutapotea abadan, na akaanza na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kwa kweli inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, kwa hakika ya hii Quran inamuongoza mtu ambaye katika njia iliyonyoka. Ama kwa hakika mmoja kati ya wanahikma walisema unapotaka kujua yani ndani ya nafsi yako vipi kwamba una mapenzi ya Allah na Quran, kwamba yatazame mapenzi ya Allah ndani ya nafsi yako, kwamba vipi unampenda Allah subhanahu wa ta'ala, nafasi ya Allah ndani ya moyo wako, na pia utazame nafasi ya Quran ndani ya moyo wako na maisha yako. Je, kweli ama wewe yani upo katika njia iliyonyoka, yani unafuatana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, unafuata yale yote yaliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na unayawacha yale yote yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii hii Quran? Am ala qulubin aqfaluha, au ndani ya nyoyo zao kuna kufuli? Allah atuepushe na watu ambao nyoyo zao zina kufuli na wasiozingatia Quran. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Tujue kwamba Quran ni kitabu ambacho hakina ikhtilafu ndani yake, kitabu hakina shaka ndani yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, je, hawaizingatii hii Quran? Na isingekuwa hii Quran inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi wangeona ikhtilafu nyingi. Ndugu yangu Muislam, ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni msisitizo kutoka kwake kuifuata Quran na kufuata yale yote yaliyoletwa ndani ya Quran na kuyawacha yale yote yaliyokatazwa ndani ya Quran na Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote kwa pamoja kushikamana na kitabu chake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala na kukifuata kikamilifu na kuifanya Quran kuwa ni katiba inayotuongoza katika maisha yetu sote kwa pamoja. Hadi tutakapokutana tena katika kipindi kijacho, ni mimi ndugu yako ninayekuletea kipindi hichi Abdullah Farid, kipindi cha Hakika Yamenifunza Maisha. Mpaka mara ijayo, channel yako unayopenda, channel ya Istiqama, tutakutana tena mara ijayo. Ahsantum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mitihani kufika kwako, binadamu tweumbiwa. Usijesema peke yako, Mola anakuonea.
Mtihani kufika kwako, binadamu tweubiwa, ila lila kutokea.